Jumapili tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2019, nikaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa kwanza. Magazeti mengi yamepambwa na habari ya Simba kuichapa JS Saoura. Hawa ni Waarabu kutoka kwa Algeria. Basi gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba hii haibagui, yaipa kipigo cha nguvu Saoura, Okwi, Kagere waongoza mauaji. Na habari nyingine katika gazeti la Mtanzania Jumapili tarehe 13 mwezi wa kwanza 2019 ni West Ham yainyoosha Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Kwa upande wa ndugu zetu wa haya wanasema Arsenal yaterwa. Naona yapigwa na West Ham goli 1-0. Na endapo Manchester United ikishinda goli zaidi ya mawili leo, basi huenda wakaishusha Arsenal na ile nafasi ya sita basi ikashikwa na Arsenal badala ya Manchester United katika msimamo ule wa ligi ya EPL. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipamba na habari kubwa inasema Simba yajipigia tu Waarabu, ya wachapa magoli 3-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa hivi mtaani kumekuwa hakukaliki, ni Simba Simba yes we can. Tukishana gazeti la Mwananchi ambalo limepambwa na habari picha ya Okwi hapa akiwa anakuta mpira na kwenda kufunga goli la kwanza. Basi gazeti na habari hii moja tu peke yake. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema shikamoo Simba Sports Club. Wamepewa heshima yao kwamba shikamoo. Hii gazeti la Tanzania Daima Jumapili tarehe 13 mwezi wa kwanza 2019. Shikamoo Simba Sports Club. Hapa kuna habari mbalimbali, habari picha mbalimbali ya Kagere akiwa ameziba jicho lake kama ishara yake ile ya kushangilia, ambapo anapokuwa amefunga goli huwa anafanya hivyo. Ikumbuke tu kuwa Kagere ameingia nyavuni mara mbili na Okwi akifanya hivyo mara moja. Hapa ni sehemu ya mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanashangilia sehemu ya magoli jumla, sehemu ya magoli hayo ambayo yalikuwa jumla ni matatu ambayo yaliweza kuweka nyavuni siku ya jana tarehe 12 dhidi ya Waarabu wa JS Saoura kutoka huko nchini Algeria. Mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuweza kuwapa raha mashabiki wa Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Spurs kuwazima Man United leo. Ni mchezo mgumu utakaopigwa siku ya leo kati ya Manchester United na Tottenham Hotspur. Waleguna leo kutoboa, basi tuone jinsi itakavyokuwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba versus Azam FC ni show ya Wapemba. Haya ni Simba tena leo ikishuka dimbani baada ya Ijumaa kushuka dimbani dhidi ya Malindi na kuweza kuibuka na ushindi kwa matuta katika zile fainali za Mapinduzi Cup. Jana Jumamosi ilikuwa dhidi ya JS Saoura katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na leo Jumapili ni fainali ya Mapinduzi Cup kule Pemba, ambapo Simba tena inashuka dimbani. Ni siku tatu mfululizo Simba ikiwa uwanjani. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club, Simba versus Azam FC ni show ya Wapemba. Na habari nyingine katika gazeti nasema wagombea Yanga wapagawa kuahirishwa uchaguzi. Uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans ambao umeweza kuahirishwa imefanya basi wale wagombea katika uchaguzi huo kuweza kupagawa. Unajua wametumia gharama zao na nini na mambo mengi. Sasa kuahirishwa nako kumeweza kuwapagawisha. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya watesa Waarabu. Kocha JS Saoura asema alijiandaa kupokea kichapo huku akielezea timu yake. Basi kumaliza kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumapili tarehe 13 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Huyu kocha kasema nini baada ya kupokea kipigo hicho kitakatifu cha magoli 3-0. Meddie Kagere akizama mara mbili na Emmanuel Okwi akifunga goli la kiwango. Na gazeti la pambo na habari picha ya wachezaji wa Simba wakishangilia moja ya magoli yao walioweza kuyafunga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tambo za tawala fainali Mapinduzi. Ni Azam FC wakitamba kuwa watatetea kikombe chao cha Mapinduzi, na Simba nao akisema kuwa safari hii hawakubali tena kufungwa na Azam FC baada ya kufika fainali. Kila anapofika fainali na Azam FC basi Simba hupoteza mchezo huo. Safari hii sasa wanataka kuweka ngumu katika uwanja wa Gombani kule Pemba. Spurs yajipanga kuikatalia United. Ole Gunnar Solskjaer hatujui nini kitakachotokea katika mchezo huo dhidi ya Tottenham Hotspur siku ya leo. Basi tukae kwenye TV zetu mapema tuone nini kitakachojiri katika mchezo huo kati ya Manchester United na Tottenham Hotspur. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema JS Saoura hoi, Simba waipiga 3-0, wampa raha Majaliwa, Okwi yafanya yake. Katika gazeti nasema Simba Azam leo ni leo, ni huko Gombani Zanzibar katika fainali ya Mapinduzi Cup ambapo Simba itakuwa inashuka tena kwa siku ya tatu mfululizo uwanjani tena kucheza mechi muhimu. Hilo ni gazeti la Tanzanite Januari 13, 2019, na gazeti hili likipambwa na habari picha za wachezaji wa Simba. Kushoto huku kuna Emmanuel Okwi akiwa anakokota mpira mbele ya beki wa JS Saoura, na kulia huku ni sehemu ya wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia sehemu ya magoli ambayo waliweza kutikisa nyavu za Waarabu wa JS Saoura, ambapo mwanzoni waliweza kupewa sifa nyingi sana kuwa Simba wajichunge sana, lakini mwisho wa siku Simba ikaweza kuibuka na ushindi. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba fantastic, Kagere Okwi waua Mwarabu, Yanga wamenuna. Habari kamili katika ukurasa wa pili, wa tatu hadi wa 9. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ashindwa kujizuia. Ashindwa kujizuia nini? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani kwamba ni kitu gani kilichomsababisha Mwinyi Zahera ashindwe kujizuia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tottenham versus Manchester United. Muda ni saa 1:30 usiku, uwanja ni Wembley. Ni leo Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema fainali kombe la Mapinduzi, Azam versus Simba Sports Club saa 9:30 alasiri, uwanja wa Gombani Zanzibar, huko Pemba leo Jumapili. Na habari nyingine nasema Simba 3 JS Saoura 0. Yes we can. This is Simba. Yani zilikuwa ni shangwe kutoka kila kona ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwani show ya kibabe iliyosimamiwa na Sterling Emmanuel Okwi na Meddie Kagere hadi Mwarabu kazima. Na Simba katika kundi lake sasa anaongoza akiwa na pointi 3 na magoli 3, akifuatiwa na El Ahly ambayo iliweza kushinda magoli 2 dhidi ya AS Vita, ndio inashika nafasi ya pili katika kundi hilo la D, na AS Vita inashika nafasi ya tatu ikiwa na tofauti ya magoli ya kufungwa na dhidi ya JS Saoura ambayo iliweza kufungwa magoli 3. Ratiba inayofuata ya Simba katika ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika ni Januari 19 katika huko katika mji wa Kinshasa dhidi ya AS Vita. Simba ikikaribishwa na AS Vita, japo katika gazeti kuna makosa machache ambapo ameandika Januari 19 Dar es Salaam AS Vita versus Simba, lakini usahihi ni kwamba Simba ndio wanaowafuata AS Vita kule Kinshasa kwenda kuonyeshana ubabe na wakongomani hawa ambao inasemekana kuwa tayari wakusha kumpigia Mwinyi Zahera simu kuweza kujua ubora wa Simba uko namna gani, basi aweze kuwamegea. Ikumbuke tu kuwa kocha mkuu wa timu hii ya AS Vita ndiye ambaye anafundisha timu ya taifa ya Kongo na ndiye kocha ambaye anasaidiwa na Mwinyi Zahera. Hivyo Mwinyi Zahera pamoja na kocha huyu wa JS na kocha huyu wa AS Vita wanafahamiana vizuri, hivyo ni rahisi tu kupeana details ama kupeana taarifa kuwa Simba kwa namna hii na kubana waweza kubana wapi. Kwa hiyo Simba mechi yake huko huko Kinshasa itakuwa ni ngumu sana kwa vile Mwinyi Zahera anawafahamu vizuri. Tukiachana gazeti katika ukurasa wa mbele, katika ukurasa wa nyuma umepambwa na habari kubwa inasema Arsenal someni hiyo. Ni baada ya kutandikwa kipigo cha goli 1-0 dhidi ni baada ya kutandikwa goli 1-0 na West Ham United. Hivyo wameweza kusimamishwa na gazeti nasema Arsenal someni hiyo. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, hawa ndio warithi wa Cesc Fabregas Chelsea baada ya Fabregas kutimka na kwenda huko Monaco. Basi tukiachana gazeti la Mwanaspoti, gazeti jingine ni gazeti Sport Extra hiyo. Js Saoura 0 Simba Sports Club 3. Na gazeti likipambwa na habari picha ya huyu ni Meddie Kagere akiwa ameziba jicho lake moja kama sehemu ya ushindi, kama sehemu ya ushangiliaji wake akiwa ameweka kimiani magoli mawili. Habari nyingine katika gazeti nasema Ferguson aingilia mechi ya Spurs. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aanza na gia mpya Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema ulimwengu wapata wakati mgumu uwanja wa Taifa. Na habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili la Sport Extra Jumapili ya leo nasema Waarabu soma hiyo. Moa Pagawa awatumie ujumbe mashabiki. Kushusha mziki mnene Pemba leo. Na rekodi ya mabao ya Simba CAF inatisha. Hili gazeti la Sport Extra Jumapili likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kabisa katika ukurasa wake wa mbele. Na Premier League West Ham 1 Arsenal 0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Waarabu wamvamia mwamuzi kisa bao la Okwi. Jamaa alikuwa anacheza offside trick, sasa wakashtukiwa wakatandikwa magoli ambayo hadi wao wenyewe yalikuwa yakiwachanganya. Basi ni gazeti la Sport Extra likiwa linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Kabla tujaweza kufunga, basi tutazame katuni kwa siku ya leo katika lile gazeti la Mtanzania ambako kuna yule rafiki yetu wa siku zote, huyu si mwingine bali ni Wakudata ambaye of course kwa kweli anakuwa amedata kweli kweli. Mtu muone anasemaje kwa siku ya leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa kwanza 2019. Wakudata yuko baa hapa na mchepuko. Mchepuko anamwambiaje? Hujampa talaka mkeo unioe mimi? Wakudata anamwambiaje? Bado. Sasa huyo mchepuko anamwambia, mbona ulisema umempa? Wakudata jibu lake anamwambia, nilisema nimempa karata. Nilisema nimempa karata. Amegeuza maneno. Sasa ndio Wakudata. Basi ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.